Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Habari ambayo sio nzuri, ya kuhuzunisha na kusikitisha pia imetufikia kuhusu Ruge Mutahaba. Habari mwanafamilia wa Limo Media, tafadhali usisahau kubonyeza kitufe chenye maneno subscribe. Kama tunavyojua, tulipata habari za kuumwa kwa aliyekuwepo manager wa Clouds Media Group, Ruge Mutahaba, ambapo ilidaiwa kuwa Ruge alianza kusumbuliwa na maradhi ambayo familia, wafanyakazi wenzake na watu wake wa karibu hawakuyataja kwa wakati ule. Ila walithibitisha tu kuwa ni kweli Ruge anaumwa na yupo kwenye matibabu. Baadaye kidogo tulisikia na kupata taarifa tena kuwa hali ya Ruge ilibadilika na kuwa mbaya zaidi ghafla mpaka kufikia Ruge kukimbizwa hospitali nje ya nchi ili aweze kupatiwa matibabu bora zaidi. Ambapo msemaji wa Clouds Media Group alikuja kuthibitisha hilo na kutoa shukrani kwa Watanzania wanaomwombea Ruge na shukrani kubwa zaidi kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa kuchangia matibabu ya Ruge takriban dola za Kimarekani 20,000 ambazo ni sawa na shilingi milioni 50 za Kitanzania. Siku zilivyozidi kwenda, tulibaki tu kusikia Ruge Mutahaba bado yuko hospitalini nje ya nchi akiendelea kupatiwa matibabu. Japokuwa familia, wafanyakazi wenzake pamoja na ndugu zake hawakuweka wazi kuwa Ruge anasumbuliwa na maradhi gani na yupo hospitali gani na nchi gani kwa matibabu. Siku zilivyozidi kwenda, tulizidi kuona kimya, huku kwenye mitandao ya kijamii watu wakiandika mengi juu ya Ruge, kwani inaaminika kiukubwa wa Tanzania na wafuatiliaji wa Clouds Media Group, ikiwa ni Clouds TV, Clouds FM, Magic FM na media nyingine, walitamani Ruge aweze kupata unafuu na kurudi katika majukumu yake ya kawaida. Tukiachana na Ruge kuongoza Clouds Media, ila pia Ruge alikuwa ni mmoja wa watu wanaotoa mafunzo kwa kufanya semina tofauti tofauti, hasa na vijana juu ya maisha, na inaaminika vijana wengi wamejifunza na kupiga hatua moja kupitia mafundisho yake. Baada sasa ya kimya cha muda mrefu cha sintofahamu hali ya Ruge kwa Watanzania na wanaompenda, sasa Februari 18, 2019, mdogo wake wa damu na Ruge Mutahaba aitwaye Mbaki Mutahaba ametuletea taarifa ambayo kiukweli sio nzuri sana. Taarifa aliyotuletea ni kweli inaumiza na kusikitisha, kwani ukifikiria vizuri ni muda mrefu sasa Ruge anadaiwa kuwa yuko katika hali mbaya kwa maradhi. Mbaki Mutahaba ambaye ni mdogo wa Ruge aliongea na media Clouds na kutujulisha kuwa hali ya Ruge Mutahaba imezidi kuwa mbaya zaidi. Mdogo huyo wa Ruge ametujulisha kuwa Ruge anasumbuliwa na tatizo la figo na yupo hospitalini nchini South Africa na hali yake ikiwa sio nzuri. Pia Mbaki Mutahaba amesema kuwa gharama za matibabu ya Ruge ni kubwa mno. Amesema mwaka jana Rais Magufuli alichangia gharama za matibabu ya Ruge, lakini bado michango zaidi inahitajika. Ameeleza kuwa gharama za matibabu ni kubwa na kwa siku moja zinaweza kufikia milioni 5 mpaka milioni 6. Mdogo huyo wa Ruge ameomba pia na kusema kwa yeyote atakayeguswa kuchangia matibabu ya Ruge Mutahaba, wameomba kufanya hivyo kwa kupitia namba 0752222210. Namba hiyo ni ya mdogo wao wa mwisho na imesajiliwa kwa jina la Kemilembe Mutahaba. Mtazamaji wa Limo Media, kama ulivyosikia hapo, ndipo hali ya ndugu yetu Ruge ilipofikia, ambapo familia ya Ruge imeamua sasa kuweka wazi swala hili la maradhi yanayomsumbua Ruge na kuomba kama kuna yeyote atakayeguswa, tafadhali achangie matibabu ya Ruge kwa namba hiyo, kwani gharama za matibabu ya Ruge ni kubwa mno.
Ruge ukisema ameanza kuumwa ni mwaka jana. Alilazwa kidogo hapa wapi Kairuki, alafu akaenda India. Kuna zile ambazo mtu ambaye anakuwa na figo ambayo haiwezi kumsogeza. Kwa hiyo lazima aidha waibadilishe. Kwa hapo ndo madaktari, jopo la madaktari wa Kairuki na Muhimbili wakasema hebu the best option sasa hivi ni South Africa kwa sababu ni sehemu ya karibu zaidi. Timbaya gharama ni kubwa zaidi, lakini support nayo imekuwa kubwa. Ukianza na mheshimiwa mwenyewe, Mheshimiwa Rais, yeye alishatoa support tangia mwanzo na anazidi kutoa support kila siku. Kule of course mfumo wao wa billing ni tofauti sana. Minimum ni kwenye milioni 5 6 kwa upande wa per day. Everything that has been paid has been paid cash. Kuna namba rasmi ambayo imeandikishwa kwa jina la mdogo wetu Kemilembe Mutahaba, 0752 22 22 10.
Sisi Limo Media tunamwombea Ruge, Mungu amfanyie wepesi aweze kulipita hili zito na kurejea katika hali yake ya afya njema. Na wewe mtazamaji wangu unaweza kumpa pole Ruge kwa kuandika chochote hapo chini. Niliyokuletea habari hii inaitwa Princess Kiuli kutoka hapa Limo Media. Asante.